Mtakatifu, siwezi kwenda zaidi ya pale. Nataka tu nikufundishe kitu kimoja cha mwisho. Katika maisha yako yote unapoishi duniani, usiingie mahali au usiingie kwenye nyumba bila kuiweka wakfu kwa mafuta au kwa maji. Unapoingia sehemu yoyote, au umepanga nyumba au umejenga nyumba, hakikisha unaleta ukombozi katika nyumba ile. Ngoja nikwambie kwa nini. Kuna mtu alikuwa ananipigia simu mchana, mchungaji, mchungaji, mtoto wangu mkubwa alikuwa na tabia nzuri, ghafla amekuwa na tabia mbaya, sasa hivi anataka kutuua wote ndani ya nyumba. Mtoto wake wa kwanza wamehamia katika nyumba yao nzuri ya ghorofa moja kule Mbezi, na Mungu amewapa neema ya kujenga nyumba nzuri. Mtoto wao wa kwanza alikuwa yuko form 4, kijana mzuri, ana akili nzuri, na alikuwa anategemea kufanya mtihani mwezi huu ambapo watoto wa form 4 wanafanya mtihani. Anasema mtoto wetu mchungaji amekuwa kama jambazi, alikuwa na tabia ya kuvuta bangi, sasa hivi nahisi kwamba anavuta hata bangi, na juzi amemtisha babake kwamba nitakuua. Akasema kitu gani? Kauliza swali, nikamwambia ndugu zangu, mlipohamia kwenye nyumba yenu mlifika hatua mkaita watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuiweka wakfu nyumba? Akasema mchungaji, tulifanya sherehe lakini hatukuweka wakfu nyumba ambayo tumeingia. Nikamwambia tatizo limeanzia pale. Ngoja nikwambie, katika nyumba ambazo unaingia, ujui kile chumba ambacho unakiingia kilitumika na nani kabla hapo. Ujui kuna nini kimezikwa pale kwa ajili ya maagano ambayo huwezi kuelewa. Ndio maana kuna mtu anaingia kwenye nyumba hata kuja kulala hata siku moja, au toka ameingia kwenye nyumba ni misiba, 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 ni vurugu ndani ya maisha yake. Ukiingia katika nyumba yoyote, tamka juu ya ufalme wa Mungu katika mahali pale. Kwa mafuta ya upako yanaweza kutumika pia kuweka katika nyumba ambayo unaingia ambayo ni mpya. Jitahidi upake mafuta ya upako kwenye mlango, useme ya pale ya linta pale, paka mafuta. Tamka jambo, Baba, naomba ulinzi wa mahali hapa katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana akatembea hapo. Unapoingia ndani ya nyumba, hakikisha madirisha yote umepaka mafuta. Hakikisha kila ukuta umeweka mafuta. Hakikisha hata floor kama unaweza uweka mafuta kidogo. Sio lazima kwamba ni mengi, ni ishara tu kwamba adui akija kwa namna yote atakutana na moto.
Amen.
Hawezi kukaa pale kwa sababu ndio namna ishara tofauti katika maisha. Kwa hiyo nyumba ya kujenga mwenyewe, iwe nyumba ya kupanga, iwe nyumba au ofisi ambayo unaingia, ofisi ambayo ni mpya kwenye maisha yako, au sehemu ambayo unaingia kwa mara ya kwanza, jitahidi kuweza kuweka upako kwa ajili ya ulinzi wa kimungu. Nimekwambia kazi ya mafuta ya upako ni tatu. Ya kwanza ni kuonyesha uwepo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya uumbaji na utetezi. Ya pili nimesema ni kwa ajili ya ulinzi, na tatu nimesema ni kwa ajili ya uponyaji. Kwa ni ishara ambayo ni ya msingi sana kwa ajili ya maisha yako. Ninapomaliza ni kwamba unapokuwa umeshika mafuta unatakiwa mambo makubwa matano uweze kuyazingatia unapotaka kuomba mafuta upako. Kwa sababu inawezekana ukawa sehemu hata mchungaji hayupo, wewe mwenyewe kama mtumishi wa Mungu umepewa mamlaka juu ya kazi zote za yule adui. Wanatakiwa uombe mafuta ya upako kwa kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani ya mafuta. Baba, kwa jina la Yesu naomba moto na nguvu ya Roho Mtakatifu ya uumbaji iingie katika mafuta. Hiyo lazima uliombee. Ukishindwa kufanya hivyo utakuwa na mafuta ambayo sio ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, kila tone la mafuta haya naomba yabadilike kuwa ni moto wa Roho Mtakatifu kinyume na kazi ya adui. La pili, yale mafuta yabadilishe kuwa damu ya Yesu Kristo. Changanya na damu ya thamani ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba mafuta haya ninachovya katika damu ya Yesu kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kukanyaga kazi ya shetani. Kwa sababu anasema Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 11 anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Damu ya mwana kondoo ina nguvu ya kumshinda adui kwa namna zote. Ya tatu, unaomba Mungu mahali popote utakapoweka yale mafuta airuhusiwi ufalme wa giza kugusa. Hakuna pepo, hakuna maagano, hakuna mikataba inaruhusiwa kufanya kazi mahali pale. Baba, ninaomba mahali popote mafuta haya yatakapogusa, yatakapokuwepo, ninaomba kwamba hakuna mamlaka ya giza inaruhusiwa kuendelea kufanya kazi. Hatua 100 kushoto, kulia, magharibi, mashariki na kaskazini na kusini, ni marufuku majini, mapepo na mashetani kufanya kazi. Na hatua ya mwisho ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya mafuta, kwamba Baba, ninaomba mafuta yakawe ni uponyaji, akafanya nguvu ya uponyaji kwa ajili ya mwili. Kwa nini mafuta yametoka kwenye miti? Na kwa sababu yametoka kwenye miti ni kwamba kuna nguvu ya Roho Mtakatifu iliumba miti. Ndio maana nikwambia dawa sio tatizo, kwa sababu dawa zimetoka kwenye miti ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ya uumbaji. Katika mimea, majani na miti ndiko Roho Mtakatifu alifanya uumbaji ukatokea. Kwa hiyo ndani yake Mungu ameweka vitu vya tofauti. Kwa hiyo nikasema ni muhimu kuyaombea. Baada ya pale, yale mafuta yanakuwa ni mafuta matakatifu, sio ya kula, Sio ya kupikia, ni mafuta matakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma ambayo Kristo ametuletea. Kuna wakati huwezi kuomba ukipaka tu yale mafuta, kwa sababu yalishaombewa tayari, unatembea ukiwa ni mtu wa ishara na maajabu, kwa sababu adui anajua nini unachotembea nacho. Unakwenda kwenye interview, unaenda kwenye kazi, ukipaka mafuta unapata neema tofauti, kwa sababu kunakuwa na kitu kinatembea. Na wakati mwingine unaweza kukutana na watu ambao wana macho ya kuona katika ulimwengu wa roho, wanakuwa na mashaka wanapokuona unatembea katika level, watakuuliza kabisa, wewe nakuona kama una kitu cha tofauti, kumbe ndani yako umepaka kitu ambacho kina nguvu na ishara ya Mungu. Ni busara kama utaomba watumishi wa Mungu waweze kupaka kukuombea katika mafuta yale, au ukaweza kuomba mwenyewe kama utakuwa umejitakasa kwa ajili ya kazi hiyo. Sitaki kukuweka possession ya mtu fulani. Yesu hakuweka madaraja katika mwili wa Kristo. Yesu alisema enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatiza ataokoka. Akasema na ishara hizi, ishara za kuweza kufanya matendo ya miujiza, kuweza kuponya watu, ni ishara za watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Yoyote ana uwezo wa kutembea katika nuru ya uzima, kwa sababu Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana, na ametamalaki mbinguni, ametamalaki duniani kwa utukufu wa jina lake. Kuna mtu ana swali mpaka hapo?